Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, mahali popote ulipo, naendelea kunifuatilia na kunitazama katika vipindi vyangu mbalimbali ambavyo Mungu amenipa uwezo, amenipa kibali, amenipa nguvu za kuweza kukuletea masomo mbalimbali katika kipindi au katika chaneli ya Mahega TV. Nakushukuru wewe ambaye unaendelea kunipa sapoti yako na kuungana pamoja na mimi ili tuweze kuihubiri Injili ambayo Mungu aliacha au Yesu aliacha kwa wanafunzi wake 11. Ni yule yule mtumishi wako Benjamin Mahega. Leo nimekuja na somo tena jingine ambalo Mungu ameachilia baraka, ameachilia neema, pia ameachilia uzima juu ya maisha yako kupitia hili somo. Naamini Mungu ana uwezo wa kukubadilisha na kukuweka katika sehemu nyingine. Yawezekana kuna sehemu ulikuwa umekwama, lakini kupitia hili somo basi Mungu ana uwezo wa kukupeleka sehemu nyingine na ukavuka hata pale ulipokuwa umekwama. Funika macho yako tuombe tunapoenda kuumega huu mkate wa uzima. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba wa mbinguni, uketie mahali pasili palipoinuka. Bwana, tazama watoto wako tunapoenda kumega huu mkate wa uzima. Roho Mtakatifu, sema na kila mmoja mmoja. Amen. Nimekuwa nikipanda hewani sana kwa muda mrefu na naachilia masomo mbalimbali ambayo kuna wengi wanaendelea kubarikiwa na wanaendelea kupata baraka kupitia haya masomo ambayo Mungu amenipa neema ya kuwa na achilia. Ni wewe tu kupata muda wako kujumuika pamoja nami katika chaneli ya Mahega TV. Ukijumuika pamoja nami basi Mungu ataenda kufungua milango yako iliyofungwa kwenye maisha yako kupitia haya masomo ambayo tunakuwa tunayapandisha hapo hewani katika chaneli ya Mahega TV. Somo la leo linasemaje? Somo la leo linasema ya kwamba utamtambuaje mtu ambaye ana Roho Mtakatifu? Utamjuaje mtu ambaye ana Roho Mtakatifu? Sitachelewa sana, naomba niende kwenye pointi kubwa ya kwamba utamtambuaje mtu ambaye ana Roho Mtakatifu. Wengi wetu katika nyakati hizi za mwishoni tumekuwa na watumishi ambao kila kukicha tunaendelea kudanganywa na kila kupambazuka tunaendelea kudanganywa ya kwamba ili umfahamu mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu ni lazima anene kwa lugha. Sasa waumini wengi wamekuwa wakidanganywa kwamba ili uwe na Roho Mtakatifu lazima unene kwa lugha. Na asilimia nyingi sana sasa hivi watu wanaiga kunena kwa lugha, na wakati hicho wanachokinena kwa lugha hakiendani na Roho Mtakatifu wala hakipo katika mazingira ya kiroho Mtakatifu. Sasa hivi kunena kwa lugha imekuwa kama stori ya kawaida. Imekuwa kama stori ya kawaida, mtu anaikalili. Sasa akishaikalili, akishapanda tu madhabahuni dakika mbili ameanza kunena kwa lugha. Mara nyingi sana sasa hivi watu tunadanganywa ya kwamba kunena kwa lugha au ukionekana unanena kwa lugha unaonesha ya kwamba wewe una Roho Mtakatifu. Hapana, sio hivyo. Kunena kwa lugha au mtu anaponena kwa lugha ni Mungu, labda tuseme tupo katika mkusanyiko wa watu wengi. Sasa Mungu anataka kuleta kitu kwa siri. Sasa ile siri Mungu anamchagua mtu yeyote, ananena kwa lugha, lakini ndani ya hapo anaponena kwa lugha, elewa kuna mtu atakayeweza kuisikia hicho kinachozungumzwa, kwa sababu ni kunena kwa lugha. Sasa atakapokisikiliza kile kinachotoka kwa huyo mtu anayenena kwa lugha, na ndio maana tunasema Katika ugawaji wa kalama za Roho Mtakatifu kuna kutambua lugha. Sasa huyu anayetambua lugha, wengine wamepewa kalama za kutambua lugha. Sasa huyu anayetambua lugha maana yake anakuwa anakisikiliza Roho Mtakatifu anasema na huyu kwa kunena kwa lugha, lakini elewa kuna mtu anayeitafasiri kile kinachotoka kwa huyu mtu. Ndo maana ya kunena kwa lugha. Lakini leo imekuwa kama story, watu wanaikalili. Mtu anaikalili akianzisha tu ibada dakika 2 ananena kwa lugha. Lugha ni Roho Mtakatifu akishuka, tena hawezi kushuka katika mkusanyiko wa watu, yani katika mkusanyiko wote Roho Mtakatifu akashuka na wote mkaanza kunena kwa lugha. Hiyo haipo. Lakini leo tumeanza kudanganywa. Wachungaji wengi sana sasa hivi wanatudanganya, na waumini wengi sana tunakubali ya kwamba ili nionekane nina Roho Mtakatifu lazima ninene kwa lugha. Lakini usipoonekana kwamba hauneni kwa lugha, unaonyesha ya kwamba hujajazwa na Roho Mtakatifu. Hiyo sio. Kunena kwa lugha ni karama, sio ni, yani sio kwamba labda mtu, yani sio kila mtu ataweza kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha pia ni karama, lakini ni pale Roho Mtakatifu atakapotaka kunena na wewe kwa lugha. Sasa leo imekuwa ni kitu tofauti kabisa na maandiko jinsi yanavyosema. Tukikumbuka wale wanafunzi wa Yesu wakati wapo katika mkutano, ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya 2, wapo katika makusanyiko, wapo katika mkutano, Roho Mtakatifu alimwaga roho ya kunena kwa lugha. Sasa katika kuimwaga ile roho ya kunena kwa lugha, mkutano wakaanza kushangaa, inakuwaje hawa wanaozungumza kitu lakini hatuelewi, tunasikia sauti lakini wanachokizungumza kinatoka kingine, wengine ni wa kabila letu kabisa, kwa nini wanachokizungumza ni kitu kingine? Maana yake Roho Mtakatifu ameshusha, yani amemwaga roho ya kunena kwa lugha. Na sio kwamba ni kila siku walikuwa wanashushiwa roho, amna, ilitokea tu mara moja Roho Mtakatifu akashusha lugha kwa hao watumishi. Leo hii imeenenda sana. Sasa kitu cha kushangaza au kitu ambacho kinaendelea, watu sasa hivi tukianzisha tu ibada, sekunde moja tu, anayeanzisha ibada sekunde moja tayari ameshaanza kunena kwa lugha. Yani sasa hivi imekuwa ni kama msemo, imekuwa kama Bwana Yesu asifiwe ya Kiswahili tu, imekuwa kama shalom, yani ni kitu tu cha ajabu. Kunena kwa lugha ni Roho Mtakatifu kwa muda wake yeye mwenyewe atakapotaka. Sasa unataka kuniambia kwamba Roho Mtakatifu ni kila sekunde yeye ananena kwa lugha tu? Au wewe tunapoanza ibada tayari unaanza kunena kwa lugha tu? Imekuwa kama msemo. Na Roho Mtakatifu hawezi kushusha roho ya kunena kwa lugha kwa mtu ambaye bado yupo mchafu rohoni. Roho Mtakatifu hakai sehemu ambayo ni chafu. Roho Mtakatifu ni msafi, hawezi kukaa kwa mtu ambaye bado hajawa msafi katika roho yake. Haiwezekani. Na Roho Mtakatifu hawezi kukaa sehemu hiyo. Sasa imeenda sehemu kiasi ya kwamba sasa hivi hicho kitu kimeshakuwa kama ni marudio, watu wameshakikalili. Unakuta kindada kinaimbisha nyimbo ya kuabudu, sekunde mbili tu tayari kimeshaingia kwa kunena kwa lugha. Ukikiangalia hakipo katika mandhari ya kiroho Mtakatifu. Ukikiangalia kucha zake ndefu, ukiangalia minywele hiyo, ukiangalia yani kipo ovyo ovyo tu, kimsukule kama cha shetani, lakini kinanena kwa lugha. Elewa, hata shetani ana uwezo wa kunena kwa lugha. Usitegemee kila kinachotoka madhabahuni ni cha Mungu. Hata shetani ana uwezo wa kumtumia mtu yeyote na akafanya kama kitu anachokifanya Mungu, na ukakiona kwamba kipo bora, kumbe ni mapepo na ni shetani anayefanya kazi. Leo hii watu wanamsaidia shetani kunena kwa lugha, alafu tunaambiwa ya kwamba amejazwa na Roho Mtakatifu. Hamna. Shetani ana uwezo wa kumtumia mtu yeyote Kwa muda wote, mazingira yeyote, na kanena kwa lugha. Na ndo maana inatulazimu sana tukae magotini pa Bwana, tujazwe na Roho Mtakatifu yule wa kweli, sio wa huyu anayenena ovyo ovyo tu. Huyu roho anayenena nena ovyo hatumtambui. Tunayemjua roho wa kweli ni yule anayeshuka kwa wakati wake yeye mwenyewe, sio nipange mimi nitakaposimama nitanena kwa lugha, hiyo haipo. Kwa hiyo tunamtegemea yule Roho Mtakatifu anayeamua yeye mwenyewe, anashuka kwa mtu mmoja, ananena kwa lugha. Huyo ndo roho ambaye tunamtegemea. Huyu roho ambaye kila mtu ananenwa, kila mtu ananenwa, kila mtu ananena, kila mtu anasema, yani kila mtu anavyotaka. Yani watu tukianza tu ibada, yani kunena kwa lugha tu, au sasa imekuwa kama kamsemo, imekuwa kama kamsemo, yani imekuwa kama kamsemo kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha panahitaji Roho Mtakatifu wa kweli, sio roho mliye naye. Sasa utamjuaje huyu mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu? Kwanza tunaanza kuangalia mazingira yake, yani yeye yukoje nje kabla ya ndani. Maana sasa kumekuwa na msemo ya kwamba Mungu haangalii nje, anaangalia ndani. Jidanganye wewe, umeshakuwa hekalu, mwili wako ni hekalu. Sasa tunaangalia kwanza huku nje, mwili hatuangalii ndani, tunauangalia nje. Nje upoje? Roho Mtakatifu hawezi kukaa sehemu chafu. Pia Roho Mtakatifu ni msafi. Sasa kama wewe unaenda kuzini, unaenda kufanya umalaya wako, shetani amekuagiza unaenda kufanya vitu vya ajabu ajabu, alafu madhabahuni unashika maiki unatunenea kwa kilugha, hiyo haipo bado. Huyo ni roho wa kunena kwa lugha wa huko, lakini sio roho ambaye tunamtambua kwenye Biblia, sio yeye. Sio yeye kabisa. Kumtambua mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu, kwanza panakuhitaji wewe ambaye unataka umtambue, nawe uwe umesimama imara na uwe na mawasiliano mazuri na Mungu. Hapo nitakapomtambua. Maana yake hata kama upo katika ibada, chochote kitakachozungumzwa kwa kilugha, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukupa taarifa ya kwamba hiki kinachozungumzwa kimetoka mbinguni au kimetoka kwa adui ambaye ni shetani. Sasa imekuwa kama kimfumo, imekuwa kama kigazeti cha kusoma. Watu tukianza tu ibada shambarakatani shambarakatani shambarakatani, yaani imekuwa kama vile ni kituko kwenye makanisa ya sasa hivi. Warokore wa sasa hivi tumefika sehemu tunadanganywa ya kwamba ili wewe uonekane upo katika Roho, ili uonekane umejazwa na Roho Mtakatifu, imefika sehemu warokore tunaambiwa mpaka unene kwa lugha. Roho Mtakatifu wa design gani hiyo? Hatuna Roho Mtakatifu wa kituko kama hicho. Kunena kwa lugha ni Roho Mtakatifu atakapotaka yeye azungumze na mtu mmoja. Sasa kama hawa wanafunzi wa Yesu wangene, mkutano mzima ungeanza kunena kwa lugha, nani ambaye angetambua kwamba mbona wale wanazungumza kitu ambacho hatujawahi kukisikia? Nani ambaye angejua? Lakini Roho Mtakatifu alishuka kwa watu wake tu. Ndani ya makutano yote Roho Mtakatifu alishuka kwa watu wake. Mkutano mzima watu wengi, alishuka kwa watu wake tu. Na ndio maana hao waliokuwa wamezunguka ule mkutano walianza kuisikia sauti, lakini hawaelewi nini wanachozungumza, mpaka Petro akaanza kuja kuzungumza yeye mwenyewe.
Sasa kama Roho Mtakatifu angeshusha roho ya kunena kwa lugha kwa watu wote, makutano yote, nani ambaye angetambua sisi leo tulikuwa tunazungumza kitu ambacho hatujawahi kukisikia? Nani? Leo imekuwa kama mfumo fulani kanisani, watu wote tunanena kwa lugha. Walokole tunadanganywa. Walokole sasa hivi yani hatuelewi tunaelekea wapi. Walokole imefika sehemu tunaendeshwa na watu, ila tumemkataa Mungu anayetuendesha. Mungu ndo dereva wako mkuu. Roho Mtakatifu ndo dereva wako mkuu. Sasa watu wamemkataa Roho Mtakatifu, wanataka kila mtu anene kwa lugha, na sasa hivi watu wanadanganywa. Ukiomba kwa haraka haraka sana, ukiomba kwa nguvu, ukiomba kwa haraka, ukiomba kwa muda mrefu, utastukia tu unanena kwa lugha. Ndugu yangu, sio hivi? Unaelewa ya kwamba shetani ana uwezo wa kufanya kitu chochote anachokifaa ambacho kipo kwenye Biblia. Shetani ana uwezo wa kukifanya, lakini pia atambua ya kwamba shetani ana uwezo wa kumtumia mtu yeyote, haijalishi ni nani, kwa sababu shetani ana nguvu. Na shetani anaweza kumtumia mchungaji, anaweza kumtumia kiongozi yoyote kanisani, anaweza kumtumia mwimbaji yeyote kanisani. Ndio kama sasa hivi waimbaji wanavyotumiwa na shetani. Kwa hiyo hata kanisani shetani anaweza kumtumia mtu yeyote ambaye amesimama madhabahuni, na kila anachokitamka wewe unakiona kinatoka mbinguni, kumbe kinatoka kwa shetani. Lengo lake ni kupumbaza wewe usione baraka za Mungu, usione mafanikio juu ya maisha yako, kwa sababu kinachotoka pale madhabahuni tayari kimeshatoka kwa shetani, hakijatoka kwa Mungu. Wewe unaona ya kwamba ni mtumishi wako yuko vizuri, akizungumza kitu kinakuwa, akitamka kitu kweli kinafanyika, lakini haujatambua ya kwamba ameteleza, ya kwamba shetani anamtumia. Panahitaji Roho Mtakatifu sana. Haitufanyi nisiponena kwa lugha hainifanyi ya kwamba mimi sijaokoka wala sijajazwa na Roho Mtakatifu. Ukinena kwa lugha haitufanyi tukuelewe ya kwamba wewe umejazwa na Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu atakapotaka mtu yeyote, yani hata wewe unaye uliyesema ya kwamba mimi kanisani naonekana sina Roho Mtakatifu, sikiliza nikwambie, yawezekana wewe ndo una Roho Mtakatifu wa kweli kuliko wale wanaonena kwa lugha kila sekunde. Roho Mtakatifu hayuko hivyo. Usijikatie tamaa. Usijikatie tamaa. Roho Mtakatifu bado yupo. Roho Mtakatifu ana makusudi na wewe. Roho Mtakatifu amekuandalia kitu kizuri sana juu ya maisha yako. Kwa hiyo usijikatie tamaa.